Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwata al-amajid, suluhu ni gani? Ni vipi tufanye ili vijana wetu wawe na mustakbali mzuri? Ni kipi tufanye ili viongozi wa kesho, waume wa kesho? Sababu shubanu lyaum rijalu ghada, vijana wa leo ndio waume wa kesho. Na vijana wa leo wasipoandaliwa hawawezi kamwe kuwa vidume vinavyotegemewa kesho. Pana wajibu ya kuboresha mustakbali za vijana ili kesho tuwe na baba wanaosimama katika familia zao kikweli kweli. Sababu hatari iliyopo majumba, baadhi yameanza tekwa na kina mama, ndio wanaoendesha majumba. Ustadhi mmoja akatuma wanafunzi wake wende wakachukue baadhi ya vitu kwa nyumba jirani. Kwenda pale wakampata baba, wakamsalimia, wakampa ihtiramu yake. Baba, tunaomba tuchukue bidhaa fulani. Akamwambia chukueni hivyo. Mama akatoka, virudisheni hapa. Nani akamwambia mchukue? Akamwambia mzee. Mzee kama nani? Rudisheni hapa. Wanafunzi wa madarasa wakachanganyikiwa, baba yako haya. Karudi kwa ustadhi wao. Ustadhi, naam, vipi? Tumeenda tumechukua vitu kwa ruhusa ya baba, mama kavirudisha. Akamwambia nyinyi vipi? Muombeni mama. Endeni mkaombe mama. Wakaenda, baba yuko hapo nje. Asalamu alaykum. Mama yuko, naomba utuitie. Maana fulani hawaitwa hapo. Wasemaje? Tuomba vile. Haya, chukueni. Kawapa mama. Katika mambo yaliyotuangusha ni majumba kusimamiwa na kina mama. Kina mama si wabaya. Dunia haiwezi kwenda vyema bila mwanamke, lakini kila jinsia ina wadhifa wake. Wadhifa wa mume akiubeba mke ni balaa. Na ndio kauli ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lan yufliha qaumun walla umrahum ra'ata. Katu haiwezi faulu kaumu, jamii haiwezi faulu ikitawalia mambo yao na mwanamke, haiwezi. Na ukiona mwanamke kiongozi amefaulu, jua mashini zake ni wanaume, jua mashinari zake ni wanaume. Yeye kama yeye haiwezi. Kwa ili tufaulu, kwanza kuwalelea watoto vyema na kusimama inavyopaswa, ni lazima kina baba wachukue nyadhifa zao. Arrijalu qawwamuna ala nisa, waume ni wasimamizi, ni walezi, ni waangalizi, ni walinzi, ni waelekezaji wa wanawake. Sio an-nisa qawwamati ala rijal, hapana. Kisha tuchague wanawake wema kwenye kuoa. Vijana wenzangu, Usizubai na uzuri, kuwaoa na vishavu vya kaure, anapua ya upanga, mdomo wa buli, macho ya kikombe, masikio ya vitauri. Hapana. Wewe bana, wewe unaangalia figa tu? Hapana, angalia tabia. Laysat zawjatun jamilatan bal zawjatan salihatun, sio mke mwema, sio mke mzuri tu, la la, mke mwema. Sababu sio kila kizuri ni chema, lakini kila chema kizuri. Kisha zingatia riski ya halali. Usiseme riski riski, hapana, utazaa kibwengo. Sema riski riski tu. Tapeli wewe, conman wewe, janja wewe, katafunua wewe, bora riski shekhe, hapana. Riski halali. Kisha omba dua kabla hujatia kufuli, funguo kwenye kufuli, omba dua. Sema hii penalty haina goalkeeper hii. Hapana, tulia, tuliza mapepe, omba dua. Kafunza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allahumma jannibna wa jannibi shaitana ma razaqtana. Omba dua, kisha unakuwa kiigo chema, unakuwa role model. Kwanza anza kwa mkeo. Ukimpa ahadi unamtimizia, ukielekeza unamaanisha, unakuwa mkweli, unakuwa na roho mzuri, unakuwa na roho ya kumsaidia. Anza na mkeo kwenye wema. Ukipata kizazi wanafuata mkondo huo. Ikiwa huko mama na baba yenu hivi hapendi, baba yenu njia yake ni hii. Sio unakuja nyumbani mamako anaambia watoto wake, duduvule laingia hilo. Taira huyo anaingia, afungulie baba taira baba. Atakutukana tu. Zuzu hilo laingia. Usina na zuzu hilo nifungulie mlango. Yaani binti anajua kwa baba zuzu. Kwa nini? Kwa sababu umekosa shakhsia. Shakhsiyatu rijali umekosa, masculinity umekosa. Jambo unakataza leo, baadaye unasema basi endelea, haina shida. Hey, unakuwa mkali, unachemka, natambua leo haiwezekani. Hujaingia na leso moja peke yake, leso kule. Sawa mke wangu yaishe. Wewe atakuumiza. Najua huyu shida yake kumbe ni katikati ya miguu tu, akisumbua sana basi nampatia 11 kule. Hapana, unakuwa na msimamo. Yuko mzee mmoja Allah mbarik sana, anakaa mitaa ya Kisauni sokoni, kamwambia mke wake, hapana, tuwezi ishi ya mazingira haya, mazingira ya unga, bangi, ukahaba, hapa hatuwezi mpaka tuhame. Mama akakataa, akasema haiwezekani, wanangu wamezoea marafiki zao, akasema hamna cha urafiki, wana kesho hawa wataishi peke yao. Mama akadinda, akakataa kuhama. Baba akauza nyumba kitambo. Baba akauza nyumba. Kauza nyumba, akapoa mwezi mmoja, akajenga nyingine sehemu nzuri zaidi. Kaleta kanta, kabeba vitu. Huyo akatangulia yeye mzee. Swalifuata. Sasa mke anamshukuru mumewe, watoto wake wameolewa, wameona kazi nzuri nzuri, watiifu kwa wazazi. Kama angekubali vipi? Si ni cha kike hicho anavyosema? Angejiramba lami. Role model. Ndio mshairi mmoja anasema, kaifa taqumu dhilla, kaifa taqumu dhilla wa shajaratuha a'wajat a'wajat. Vipi kivuli kisimame lali mti umepinda? Haiwezekani. Baba una mkoi wako, madevu yako taksini hapo napiga bangi, mwanangu kaswali na inakimiwa kisha aende, hawezi. Unaanza wewe kwanza mfano, mtoto afuate. Ndio kwa wale wazee ambao kwamba ni wema, ibada wanatekeleza hata majumbani mwao wakiswali, watoto wao wadogo pia nao wanasujudu. Mnaona? Sababu wanaona seeing is believing, inawaathiri wakiwa wadogo. Wewe uswali msikitini uendi, mwanamme hawara mkubwa wewe upishi, mlevi wewe, tumbaku wewe, kuberi wewe, changanya twenda wewe. Kisha mwanangu nataka bwana mswali naye, haiwezekani.
Ni mti unyooke, kivuli kifuate, kunyooka pia nacho. Kwa watoto waliokuwa sasa ambao bado hawajabahatika malezi bora, bado hatujachelewa. Na mimi nitangaze rasmi kwenye mimbar hii, mashirika mbalimbali ya kijamii, niwaombe sana wajitokeze, tufanye youth empowerment, youth skills and empowerment, tuwawezeshe vijana kielimu ya maisha, life skills, working skills, training skills. Tuwahamasishe vijana ili wapate kuwajibika. Hii sisi itatusaidia mno, kwa sababu siku hizi wanaofanya kazi wengi ni mabinti wa kike kuliko wa kiume. Tembea stage, tembea stage ya Sunlight, tembea stage ya Mwandoni Mnazini, tembea stage ya Barsheba pale, usiende mbali. Tembea stage ya Bakarani, chukua kalamu yako na karatasi, hesabu buibui. Unaweza kwenda town kufanya kazi. Hesabu vijana wa kiume wangapi? Mtihani, mtihani ahbabi alkiram. Ad'u Allah an yaj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah.
Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.